Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda Mashariki jijini Dar es Salaam umesema kwamba asilimia kubwa ya wachangiaji wa damu ni wanafunzi wa vyuo na sekondari, huku makundi mengine yakidaiwa kuwa ni waoga pamoja na hofu ya kuelezwa hali ya afya zao, jambo ambalo si lazima bali ni hiari kwa mtu mwenyewe. Afisa mhamasishaji wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki Bi Miriam Juma amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la uchangiaji damu lililofanywa na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Uhuru.
Mwaka huu ni lengo ni kukusanya zaidi ya chupa 300,000 ili kuhakikisha kwamba tunapunguza, kwa sababu uhitaji kwa ni chupa 500,000 kwa mwaka, lakini tunataka angalau basi tuvuke lile nusu ya lengo ili angalau tuweze kupunguza vifo vinavyotokana na upungufu wa damu. Pale tunapozikosa inabidi tuombe sasa ndugu wachangie, kwamba inapotokea kuna uhaba mkubwa wa damu basi inabidi sasa mtu inapotokea na mgonjwa mwenye uhitaji wa damu tuombe sasa basi ndugu amtolee yule mgonjwa mwenye uhitaji wa damu, damu ile ikapimwe, ikionekana ni salama ndio itumike kwa mgonjwa.
Nao baadhi ya wanafunzi walioamua kuchangia damu wameeleza hisia zao zilizopelekea wao kushiriki zoezi hilo na kutoa wito kwa wananchi wengine kutokuwa na uoga hasa katika suala la uchangiaji damu.
Yaani tusiwe na uoga wote, tujitolee, maana kama kutoa tu, kama sadaka. Unapotoa damu hivi unamsaidia mwenzako alalazwa kitandani sasa hivi ambao hajiwezi, anasubiria damu.
Nimejitolea kwa sababu naokoa maisha ya watu. Maanake watu wanateketea, kwa wengine wanakosa damu, afu mimi niko mzima. Kwa hiyo nikaona tu bora nisaidie watu kwa kutoa damu.